Na wewe utapata.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Eva Daniel. Mimi ni mgeni kidogo ila sio sana. Nami nimesimama hapa kumshukuru Mungu.
Unaishi wapi?
Naishi Mtakuja karibu na Simba.
Sawa.
Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo yote makuu niliyoona kupitia ibada ya Jumapili. Baba aliposema kwamba ulichukuliwa ukiwa shuleni, baadaye ya hapo nilijikuta nimedondoka chini, ila sikujua kwamba kilichoendelea ni nini. Mimi nilipokuwa nasoma, babangu aliponipeleka shule, nikawa nasoma la kwanza tukamaliza. Baadaye ya kuingia la pili nikaanza kuugua. Nikawa nimeugua ndani ya miezi 9, ambayo darasa la pili sikuisoma na wala darasa la tatu sikuisoma. Baadaye nikaendelea kuugua, baba akawa anipeleka hospitalini, anipeleka hospitalini, lakini ile hali ilizidi kuendelea. Baadaye walipomaliza kusoma darasa la tatu, wanaingia la nne, hali ile ndio ikawa nimepona, lakini sio sana. Baadaye nikasema mimi niende tu shuleni, siwezi kukaa nyumbani bila kusoma, mimi naenda tu shuleni. Baba akasema sasa kama unaenda shuleni sasa hivi la nne wanafanya mtihani, wamekaribia kufanya mtihani, utaweza mwanangu? Nikamwambia baba, mimi ninaenda tu, mimi siwezi kukaa nyumbani bila kusoma eti kwa sababu naugua. Mimi bora tu nimeenda kufanya mtihani, Mungu atajua. Baadaye nikaenda tukafanya mtihani, baadaye majibu yalipotoka nikawa nimefaulu. Nikaendelea kusoma darasa la tano. Baadaye nikaanza tena kuugua, nikaugua. Nilipougua nikawa nasumbuliwa sana na mapepo. Mapepo nimesumbuliwa na mapepo ndani ya mwaka mmoja, nilikuwa nasumbuliwa na mapepo. Na katika ile ya ugonjwa nimeugua sana kuanzia darasa la pili, la tatu, na sasa nimeugua ndani ya miaka 2. Baadaye mapepo ndio naye yakaanza kuniuguza sana. Nikawa naumwa mapepo, wakawa wananiombea, lakini nilimshukuru Mungu kwa sababu niliona mkono wake. Nikamaliza la saba, sikuweza kuendelea na masomo. Baadaye nikawa hivyo hivyo wa kuugua, kusumbuliwa na mapepo. Baadaye ikafika muda wa kuolewa. Katika kuolewa kwangu, ndoa yangu ikawa ni ndoa ya shida sana, ikawa ni ndoa ya maugomvi ugomvi. Mume wangu akawa anakunywa pombe, ni ugomvi, ni ugomvi. Baadaye nikawa nasema hivi, mimi nimekosea nini Mungu? Kwa nini nipitie haya yote? Baadaye Mungu nikasikia sauti ikawa inaniambia kwamba wewe mtegemee tu Mungu atakusaidia. Baadaye nilipokuja kanisani nikaliona mkono wa Bwana kweli. Mume wangu nilipoanza kuingia kanisani akawa hataki kwamba nije kanisani. Lakini Mungu namshukuru kwa sababu hata kama alikuwa ananikataza nilikuwa nazidi tu kuja, nasema mimi naenda kanisani, siwezi kukaa nyumbani wakati watu wanamwabudu Mungu. Mungu ndiye anaweza akaniepushia matatizo yote niliyo nayo. Maana nikiangalia matatizo niliyonayo, nimeanza kuwa na matatizo nikiwa bado mtoto mdogo, mpaka sasa matatizo yamekataa kuniishia. Mimi ninaenda kanisani niweze kufanyaje? Niweze kupona. Mungu anaweza akanisaidia. Baadaye nilipoanza kuja kanisani hapa, kwa kweli nimemwona mkono wa Bwana. Mume wangu hata kama anakunywa pombe, ule ugomvi aliokuwa nao haupo tena, na kule kupigwa pigwa mara kwa mara imeisha. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimeona mkono wake. Namshukuru Mungu.
Amina.